Leseni ya leo tutasoma kuhusu jiometri. Tutasoma kuhusu ulinganifu. Ulinganifu kwa jiometri. Au inajulikana kama congruence kwa Kiingereza. Inamaanisha nini? Inamaanisha, wacha niwape mfano kwanza ili watu waelewe. Kuna hizi maumbo mbili, kuna hizi mbili. Hizi upande huu, hizi mbili ziko na umbo linalofanana, na iko na ukubwa ambayo inafanana. Kwa hivyo zinafanana kwa umbo na ukubwa. The shape and size is the same, therefore they are congruent. Umbo na ukubwa, ukubwa, ukubwa. Umbo na ukubwa zinafanana. Kwa hivyo tutasema hizi mbili kwa upande huu ni linganifu. Pia hizi ni linganifu kwa sababu umbo na ukubwa inafanana. Kwa hivyo hizi ni umbo linganifu. Hizi ni linganifu. Hizi ni linganifu. Pia hizi ni linganifu. Hapa kuna zingine. Na hii ni kitu muhimu sana. Ni wazo muhimu sana. Unajua nashinda nikisema kila kitu ni muhimu, lakini kuna vitu mingi nilikuwa nadhani sio muhimu nikiwa mtoto, lakini zinakuja kuwa muhimu kuzielewa, inakuwa ni muhimu kuzielewa. Kwanza kama utafanya uhandisi, itakuwa ni muhimu kabisa. Tunaulizwa ni gani hii ni linganifu? Ni ndio, ni linganifu. Imezungushwa, ni vile tu imezungushwa. Kwa hivyo lakini ni linganifu. Kwa nini? Ukubwa na umbo zote ziko sawa. Hapa zingekuwa linganifu, umbo inafanana lakini ukubwa haifanani. Kwa hivyo sio linganifu. Hapa ukubwa haifanani, sio linganifu. Na hapa pia ukubwa haifanani, kwa hivyo sio linganifu. Tunaambiwa kuna zingine. Ukubwa inafanana kwa hizi, kwa hivyo ukubwa na umbo, kwa hivyo linganifu. Ni linganifu. Na hapa tunaambiwa shujaa. Shujaa aliambiwa achore umbo linganifu. Umbo linganifu na ili umbo hii inakaa kama msambamba sawa. Kwa hivyo unaweza chora tu msambamba sawa ingine ambayo inakaa hivyo. Bado hii ni linganifu, ni vile tu tumeizungusha. Haya, sasa wacha tuongee kuhusu ulinganifu wa kuzunguka kwa leseni inayofuatilia. Asanteni.